Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kupata our next episode. Of course, hii ndio channel ambayo inakuletea habari moto moto, umbea na uhondo moto moto kabisa. So cha muhimu kwako ni kusubscribe ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode. Yes. Tunaona Amal Sonko amejibu swali ambalo lilikuwa limeulizwa kwa Mwakio. Tunaona vita vya baridi kwenye TikTok, ikiwemo Amal Sonko, Digdaa na Hashim na Mwakio, tunaona vimezidi kupamba moto, ambapo juzi tunaona Digdaa aliuliza swali akitengeneza video pale upande wa TikTok akimuuliza Mwakio na akiongea kuwa Mwakio basi alikuwa mfanyikazi wake, lakini Mwakio kufikia sasa hajajibu lolote, lakini Amal Sonko amejitokeza na kujibu swali hilo mara moja. Yes, hizi hapa video nimekuwekea za watu hao wawili, ambapo tunajua kabisa video zenye tuliweka hapo nyuma, vita vya baridi vinazidi kuendelea, ikiwemo Digdaa, Hashim, Amal Sonko na Mwakio, lakini Mwakio tunaona raundi aliamua kunyamaza kabisa, labda pengine itakuwa ni kwa sababu ya msiba ya bwana yake ambaye ni baba mtoto ambaye tunajua kuna aliaga juzi yule mwana player ambaye alikuwa anachezea FC Leopards. Hizi hapa video nimekuwekea, but make sure una subscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode.
We Mwakio wewe, anti Mwakio, anti Mwakio wa nini wewe? We msahau mwanzo tukiwa street pamoja mwagawanya pads na Jeni mpaka unipigie simu wewe, tajiri gani leo ndo yuaja, mheshimiwa gani? Sisi huwa hatupambwi. Umsahau wewe, umsahau leo hii waja kwanza kumuongea Rachel. Mwakio wewe, Mwakio, usiseme ukamaliza Mwakio. Mimi ni yule yule mukibeba mavitu vingi, majuisi ya Mombasa Cement na mabiskuti, tukiingia Jomvu ukigawanya na kupeleka na gari mpaka wapi pale, mpaka Masters ushuke nikupe shilingi 500. Anti Mwakio, nobody is perfect. Mwakio, mimi nakuita Mwakio, ujue na kujua vizuri. Nobody is perfect. Achana na Rachel Otuoma. Rachel ni mwanamke jasiri katika wanawake ambao nimeona. Achana na Rachel, uache vishindo vingi wewe, mtoto wa kike wewe. Achana na sasa, tunataka tuone, manake sisi pia mazishini tutakuja tena, tuko wengi. Start you, yani start that drama, we give you the real dramas. Usiwe hivyo, wewe ni mwanamke kama yeye pia, jiweke kwenye kiatu chake. Yale mambo amefanya, kushika kinyesi cha mtu ambao haendi mahali, yuko hapo hapo miaka yote, sababu alikuwa ni mtu wake. Mwakio, ukiongea ongea, ufikirie ili jambo nikisema ni zuri ama ili jambo mimi naongea kufurahisha watu tu kwenye mitandao. Style up Mwakio, achana na Rachel Otuoma. Mwakio ana watu, sisi ndio wale manini wa kimya kimya, mafollowers wa
Jamani, saa zingine tugawane dhambi. Mimi leo namjibia Mwakio. Mwakio alikuwa mfanyakazi sawa, saizi nani bosi? Maisha ya Mwakio na yako hayalingani. Wewe ulikuwa bosi wake hapo zamani, saa hizi Mwakio ni over over bosses. Ni kama vile ho Fatuma Kushe, rudisha wigi langu. Sasa Fatuma Kushe alikuwa kwa mfanyakazi, saizi ni mheshimiwa, anaitwa muheshimiwa. From the maid to muheshimiwa. Maisha yalingani. Jamani nyinyi mnachekesha. Mwakio top top top. Mwakio jamani, saa zingine gani janye ubuyu. Ah, vitu vingine hufai kujibu. Saizi wewe ni bosi mwenyewe wa mpetipeti shemegi yetu, kumbe inachoma watu. Mwakio wewe Mwakio jamani, mshepu wako ni mshepu hauna harufu, si mishepu mingine yanuka kuoza. Unao mwenyewe mbonge chicha, lakini wananuka mfo, lakini wewe mwenyewe unenepa mtoto unatako. We si John Bravo. Wajua kuna ule kunona kwa John Bravo na kuna kunona kwa Flexible. Mwakio jamani, we Mwakio, Mwakio we Mwakio we Mwakio jamani, bosi sawa. Ulikuwa kuuza padi, sijui wafanya nini, sijui walipwa mshahara nini. Saa hizi je? Saa zingine nyinyi watu wa TikTok jamani, nipeni ubuyu. Mwakio we Mwakio.
Mwakio wewe, oh, niko kwa mfanyakazi wangu saizi ana wafanyakazi tele, hata iwe twa bosi. Maisha yako na yake hayalingani. Nimemaliza, nimemaliza hapo hapo. Mwakio wewe, ah. Ah, jamani, atio Mwakio alikuwa mfanyakazi, saizi yetu nani? Saizi ye ni bosi. Kama vile tu mheshimiwa wangu Fatuma Kushe maskini Mabate, rudisha wigi, alikuwa mfanyakazi, saizi yeye ni bosi, ni mheshimiwa wa kaunti, so haitupi joto. So Mwakio wewe, Mwakio wewe, Mwakio usijibu wapumbavu. Mwakio wewe ni bosi, sawa, ulikuwa mfanyakazi kwao, saizi maisha yako na yake ukilinganisha, wewe ndio uko zaidi juu. Hauombi ombi, hauambii watu send gift, hauendi kwa watu peane fake paper, ati uombwe msaada. Mwakio alipa bills zako hospitali mwenyewe, Mwakio wala chakula chako na pesa yako mwenyewe. Wewe ni bosi, wacha kujibu wajinga hao wanaokujibu wewe, wakiangalia wenyewe hawafai, hawaeleweki, wenyewe Mungu ashapa maadhabu zao. Wewe wajibu ya nini Mwakio? Mwakio wewe, anti Mwakio jamani, sasa ingine niganyie dhambi jamani. Mwakio wewe, Mwakio, Mwakio, anti Mwakio wakosesha watu usingizi, mwanake kila anayekaa wakutaja jamani, hata wakuita wewe oh, bonge chicha, bonge chicha, lakini una shepu yako, una matako yakienda fanya pam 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 pam, lakini wengine ni majoni bravo. Wafuraha huku kuchini kakisiji, we uogopi we jamani, jamani, jamani. Ukiangalia mguu wa Mwakio jamani, mguu mali kwake, alafu wigi zako mwenyewe za bei ghali, we uogopi. Nyumba unaoishi mashallah, masofa seti yako si ya miaka 10 iliyopita, sijui miaka 5, ubadilishi sofa seti zako ziko sawa. Mwakio mimi nakujibia Mwakio wewe, Mwakio, Mwakio yo yo, Mwakio yo yo. Mimi hata mtanitatizi, lakini Mwakio sijibu wale mang'ombe wale mahu majibwa, usijibu, usijibu mambuzi me me, usijibu Mwakio wewe. Ah.